Haleluya, haleluya. Praise Jesus. Tunawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo ulio hapo nyumbani. Majina yangu ni Pastor Stefano. Kristo ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Ni siku njema Mwenyezi Mungu ametupatia tukaweze kusikia neno lake, tukaweze kushabua maandiko kidogo, na Mwenyezi Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri sana. Leo niko na washugaji wenzangu hapa. Tuko na Pastor Shiku hapa, tuko na Pastor Paul. Na mimi najua ya kwamba after maombi watakusalimia. Leo tunataka tushabue mambo kidogo sana leo. Ile jambo ambalo tunataka kulinena, Mwenyezi Mungu akitusaidia, ni kuhusu madhabahu za shetani. Na hiyo ndio title yetu ya siku ya leo, na najua Mwenyezi Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri sana. Kwa hivyo nataka kitu ya kwanza tuombe na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako mtakatifu wa takatifu, ninakuinua, ninakuabudu kwa sababu wewe ni Ebeneza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova, na hakuna nguvu kama zako, Simba wa Yuda. Umetukuka, umeinuliwa juu sana, umeheshimika Jehova, hakuna mwingine kama wewe. Naomba Mungu wa majeshi, ufalme wa ajabu, ukatukumbuke siku ya leo, Mungu wa Israeli. Umeandaa meza ukijua Bwana wa majeshi ufalme utatupakulia chakula cha mbinguni kupitia kwa neno lako mtakatifu wa takatifu. Tunaitisha ufahamu wa neno, tunaitisha nguvu zako. Tunaomba Bwana wa majeshi ukatuerevushe Mungu wa Israeli. Kule shetani hufunika Bwana wa mabwana, ukweli usiweze kujulikana. Tujulishe kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tumefunga upinzani wote kwa madhabahu zote za shetani. Tumefunga Bwana wa majeshi upinzani wote kutoka kwa madhabahu za washawi, waganga, wagaguzi, mapepo, majini, devil worshiper, Illuminati, aina yote ya madhabahu zote za giza na za mizimu zile hupigana na neno lako Jehova. Tumezifunga na kuzikataa katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tunatangaza utukufu wa damu ya Yesu Kristo mahali hapa. Tunatamka uwezo wa damu ya Yesu, mamlaka Ya damu ya Yesu, nguvu za damu ya Yesu Kristo, ulinzi wa damu ya Yesu Kristo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimeitisha Bwana upako wako ukashuka kwa kila mmoja wetu Jehova. Mungu wa Israeli, hata wale wanatuangalia, tunaombea neema yako, tunaombea nguvu zako na ushindi wako, ufalme wa amani, kwa sababu uko na uwezo. Ninaomba Bwana wa majeshi ukawe mwanzo mwema, katikati na mwisho wake, tutakushukuru, tutakuinua. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Amen. May God bless you, may God bless you. Wewe uko hapo nyumbani, wewe unatusikiliza ukiwa nyumbani, ukiwa kazini kwako. Nasema Mungu akubariki na akutende mambo mazuri sana. Tunaendelea tu kukujulisha neno la Bwana hata kama kanisa zimefungwa. Tuko na nafasi mzuri sana hata wewe uko nyumbani ya kuombea mambo ya corona. Tunaombea mambo ya corona, tunaombea maisha yetu, tunaombea nyumba zetu, tunaombea ndoa, tunaombea walio wagonjwa, tunaomba hata wale ambao hawana kazi kwa kipindi hiki, hata wale hawana chakula tunawaombea. Ni wakati mzuri tuweze kukumbukana kwa njia ya maombi, tukumbukane hata kwa njia ya kusaidiana, kwa sababu Mungu ni Mungu. Usipokuwa na ile jambo la upendo la kusaidia mwenzako wakati kama huu, Mungu ni gumu sana kuja kubariki na kuja kukukumbuka. Kwa hivyo bila kupoteza muda, nataka tu wakusalimie kwanza. Wakikusalimia ndio tuweze kuingia kwa mjadala wa siku ya leo wa neno la Mungu, na Mungu atakutenda mambo mazuri na atakutenda mambo mazuri sana.
Amen. Haleluya. Mtazamaji wetu, na kusalimu katika jina la Bwana. Naitwa Pastor Shiko, nimeokoka na nakukaribisha sana katika neno la leo. Karibu, karibu, karibu.
Haleluya. Bwana atukuzwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Paul na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenilinda, amenihifadhi, na wakati tunapoenda kuongea neno la Jehova, ninaliongea nikiwa nimeokoka na nikiwa nimelindwa na Jehova. So unayetuangalia na kusihi tu utembee pamoja na sisi katika hii safari ya kuelimishana na kuongea neno la Jehova, na tutazidi kuelimika na tutazidi kwenda mbali kupitia hili neno la Jehova. Ubarikiwe unapozidi kuangalia kupitia mitandao.
Amen, amen, amen. May God bless you, may God bless you. Mungu akubariki na Mungu akutende mambo mazuri sana. Wewe ambao ni mgeni wetu wa siku ya leo. Leo hatukuhubiri kama tumesimama, tumesema tukae chini ndio tuweze kufunzana, na ninajua Mungu atakubariki. Na ukiwa na swali unaweza kutuandikia swali yako hapo kwa hiyo namba ambayo inapita hapo, kuna namba inapita hapo chini. Utatuuliza swali na Mungu atakubariki sana. Tena nishukuru wale wote usimama nasi. Sitawahi sahau kuambia ni asanti kwa sababu ni kazi ya Mungu mnafanya. Na washukuru nyote marafiki zetu wale ambao hushikilia mambo hii ya kupeperusha hizi neno la Bwana. Nashukuru hata wale hushare kwa magroups. May God bless you. May God bless you. Kwa hivyo saa hii nataka ushukue simu yako kwanza. Chukua simu yako saa hii. Anza kushare saa hii, saa hii, saa hii. Ndio wale ambao wanakuja kutuangalia wakute tukiwa live. Wasikuja kwamba usikuja kushare saa ile tushamaliza kuhubiri. Share saa hii na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Na Mungu akuinue na Mungu akutende mambo mazuri. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja kuongea kuhusu madhabahu. Tumekuja kuongea kuhusu madhabahu za shetani. Ujue ya kwamba ufalme ambapo maisha yale tunaishi tumezungukwa na madhabahu mbili. Ama mwanadamu hutumikia madhabahu mbili. Lazima uwe unatumikia kwa madhabahu ya Mungu ama uwe unatumikia kwa madhabahu ya shetani, ukijua ama bila kujua. Hizo ndizo madhabahu ambazo ziko ni mbili. Ni either uwe unatumikia kwa madhabahu ya Mungu ama unatumikia kwa madhabahu ya shetani, na uwe unatumikia either ukijua ama bila kujua. Kwa sababu kuna wale wanatumika kwa madhabahu za shetani sio kupenda kwao. Kuna wale wanatumika kwa madhabahu ya shetani kwa sababu wao wamejipeleka wenyewe, wao wameingia wenyewe. Na ukumbuke Mungu alimwambia Musa hivi, msije mkaabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi. Hiyo ni sheria ya Mungu na ni torati ambayo ilipatiwa na Musa kule mlima Sinai, ya kwamba tusije tukainama, tusije tukaabudu, tusije tukawe na Mungu mwingine kando na Mungu yule aliyetuumba sisi. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Mungu huyo unamjua. Huyo ndio tunakuja kuongea mambo yake siku ya leo. Na leo tumekuja kushabua kidogo kuhusu madhabahu za shetani na jinsi watu ambao wanaigizwa bila kujua, vile watu wanaigizwa bila kujielewa, vile watu wanaingia bila kujielewa ya kwamba wameigizwa pale kwa zile madhabahu za shetani, wanatumika kwa madhabahu za shetani bila kujua, na wengine wanaingia kwa hizo madhabahu peke yake.
Wakijua. Kuna wale wanaingia wakielewa ya kwamba mimi nimepelekwa kwa mganga, anajua nimeenda kwa mganga, nimeenda kwa mshawi, nimeenda kwa mfuga majini, nimeenda kusomewa ramli na mtu akiwa ushi, nimeenda kwa madhabahu za Illuminati, unaenda unawekwa kwa majeneza ndio uweze kutajirika. Kuna wale ambao wanaenda kule kwa madevil worshiper, wanaenda kwa Freemason wakijua, lakini kuna wengine ambao wameingia kwa madhabahu za shetani bila kujua. Kwa hivyo leo tumekuja kuongea kuhusu madhabahu yoyote ya kishetani. Aidha wewe unaabudu ya kwamba kuna kamadhabahu konako kenyewe ambao unaabudu ambao haitoki kwa Mungu, kwa sababu madhabahu ya Mungu ni moja na inatawaliwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu pamoja na malaika wake. Hiyo ndio madhabahu tumekuja kuweka nguvu, tukikuja kusema ya kwa kukuletea ujumbe mwingine ya kwamba madhabahu ya shetani after kuingia, na tutakusomea maandiko, wale wote hujiingiza kwa hizi madhabahu hukuja kuangamia. Wale wote huingia kwa hizi madhabahu, mwisho wake inakujaga kuleta frustration na kilio, inakujaga kulete mambo mabaya sana kwa hizi familia na kwa maisha yao. Kwa hivyo tumekuandalia meza, na mimi nataka nianze na kukusomea maandiko. Nitasoma maandiko kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 20. Na mimi kichwa yangu ya siku ya leo, hata hawa wachungaji wako na mambo ambao watakusomea leo, tunasaidiana, tunaelimishana. Na mimi nataka niongee kuhusu, kuna miungu mingi sana. Mambo ya devil worship haijaanza saa hii, ilianza kitambo. Mambo ya washawi na waganga iko kwa Biblia. Mambo ya watu wale ambao wanaabudu miungu haijaanza saa hii, ilianza kitambo sana. Kwa hivyo mimi nimekuja kuongea kuhusu hizi miungu. Kuna miungu mingi sana ambayo iko kwa Biblia. Kuna miungu ya Ashera, kuna miungu ya Baali. Lakini kuna investigation nimefanya kwa Biblia kwa mungu mmoja ambaye alikuwa anaabudiwa na Amoni na watu wa na kabila la Amoni, alikuwa anaitwa Mungu Molek, ambaye alikuwa anafanya hata wale Waisraeli waliyekuwa wanaenda kuingiana na huu Mungu walikuwa wanaadhibiwa na Mungu. Alikuwa anaitwa Mungu Molek. Kuna mungu mwingine wa kike alikuwa anaitwa Ashtarothi, alikuwa anaabudiwa na watu ambao walikuwa wanaitwa Wasidoni, na huyo pia alikuwa anafanya watu wengi sana waadhibiwe na Mungu. Kuna mungu mwingine alikuwa anaitwa Komeshi ambaye alikuwa anaabudiwa na Wamoabu, na tena hata huyo Mungu alikuwa anafanya watu wengi sana waingie kwa kuadhibiwa na Mungu kwa sababu ya kuacha njia za Bwana. Nataka kwanza niongee kuhusu Mungu Molek ambaye alikuwa ni Mungu alikuwa anaabudiwa na Wamoabu, na utabarikiwa sana. Molek. Wacha tusome Mambo ya Lawi 19 mstari wa 20. Wacha tuingie 20. Tuanze 20, mstari wake ni wa kwanza. Mambo ya Lawi 21, na utabarikiwa sana. Biblia inasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena uwaambie wana wa Israeli, mtu awaye yote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni wakao katika Israeli, atakayetoa kizazi chake. Hiyo ni kufanya kafara watoto wako, ama kufanya ile watu wanatoana sacrifice, wanatoa watoto. Haya, atakayetoa kizazi chake na kumpa Molek, shati atauawa. Wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe. Mimi nami nitamkazia uso wangu mtu huyo, nami nitamkatalia bali na watu wake, kwa kuwa ametoa kizazi chake na kumpa Molek, ili kupatia unajisi patakatifu pangu na kulinajisi jina langu takatifu. Tena kama mwenyezi wa nchi wakimfubia macho mtu huyo kwa njia yoyote, hapo atoapo katika kizazi chake na kumpa Moleki, wasimuue. Ndipo mimi nitamkazia uso wangu mtu huyo na jamaa zake, nami nitamkatalia mbali na hao wote wa mwadamao katika usinifu, ili kufanya uzinifu pamoja na Moleki, watatengwa mbali na watu wao. Na mtu yule atakaye waendea wenye pepo na washawi ili kuzini pamoja nao, Nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Hebu sikiliza hapa. Hapo ndio nataka tuanze siku ya leo. Nimeweka tu, nina muziki naweka tu, na mimi najua kwamba tutasaidiana hapa na wachungaji na Mungu atawabariki sana. Hapa ni Mwenyezi Mungu alikuwa amemwambia Musa, hapa kuna Mungu ambaye alikuwa ametengenezwa na Waamoni, alikuwa anaitwa Molek. Na huyu Mungu sacrifice ile alikuwa anapewa watoto. Ulikuwa unaenda mbele za ule Mungu unatoa kafara watoto wako. Na ikawa ni jambo gumu, chukizo sana kwa Mungu. Hii ni madhabahu ya kidevil worship ya wakati ule. Ile inafanyagwa hata siku ya leo, kwa sababu ukiingia kwa madhabahu wale wana kulingana na vile unakutaga ya kwamba madhabahu ya devil worshiper huwa inapelekewa sacrifice za watu. Ama unakuta unapeana watoto wako, unapeana sister yako, unapeana mama yako, unapeana watu. Ile madhabahu ya kidevil worshiper huwa inapewa watu. Sacrifice zake si pesa, sacrifice yake kutolewa si mambo mingi, unapoaga watu. Unakuta generation kwa familia fulani watu wanamalizana kwa sababu kuna mtu mmoja wao anataka kutajirika. Kwa hivyo hii madhabahu ya Mungu Molek ya Waamoni ilikuwa inapelekewa vizazi, yani watoto. Naye Mungu akamuongelesha Musa, akamwambia mtu yoyote atakayeenda kutoa watoto wake ama kizazi chake kwa huyu Mungu Molek anastahili kupigwa na mawe auawe. Ama kama sio hivyo, jicho la Mungu, Mungu atamkazia jicho lake na atakataliwa bali, kumaanisha ya kwamba yule mtu hakuna kitu kizuri anaweza patana nacho. Tena hapo chini mstari wa 6 imesema ya kwamba nitamkatalia bali mtu yoyote atakayeenda kwa mganga ama kwa mshawi ama mtu ambaye anaingia kwenda kuabudu jua, kuabudu nyota ama kuabudu mwezi. Na leo tumekuja kuongea kuhusu madhabahu za shetani kwa sababu watu wanaingia wakifikiria, wakidanganywa kwamba kuna mambo mazuri wanaweza kupata pale. Ndio unaweza ukapata gari hiyo unataka, lakini mwisho wa hiyo gari nakwambia itakuja kukuletea kilio, itakuja kukuletea mashida. Wacha nikwambie hivi, hakuna kitu ya shetani unaweza kubeba uwe na amani, hata ujidanganye namna gani. Watu wengine wanadanganywa waingie kwa Illuminati ndio waweze kutajirika. Watu wengi wanaambiwa waende kule Tanzania, kule Tanga, waende wakabebeshwe majini ya Watanzania ndio waweze kuweza kukiga biashara zao na biashara zao kupata makastoma. Watu wengi sana wanaabudishwa mizimu, ndio mtu anaambiwa ya kwamba nitakupeleka mahali fulani, upewe kitu fulani, utakuwa unaweka kwa mfuko, ukienda kwa biashara yako utakuwa unapata makastoma, lakini mwisho wa hiyo biashara nakwambia kwamba ni mashida na matatizo, kwa sababu naye Mungu hakuagi upande wako. Mimi nataka nikwambie hivi siku ya leo, tumekuja kuongea kuhusu madhabahu za shetani, na mimi naongelea kuhusu madhabahu ya Mungu wa Amoni, alikuwa anaitwa Molek. Na mimi nitakuja kukusomea mpaka mwisho wa Molek, mahali ambapo ametajwa kwenye kitabu cha Yeremia, mahali alikuwa anaishia, na kitabu cha Sefania 1 mstari wa 5. Sikiliza nikwambie hivi, Biblia inasema hivi, Mungu alitahadharisha watu wake kwa sababu alikuwa anajua wana wa Israeli wakiwa kwa safari, huyu Mungu wa Amoni lazima watakutana na wao kwa barabara. Vile unakutanaga na watu siku ya leo, wanakuambia ya kwamba kwa nini biashara yako inaenda chini? Wewe ni mjinga, kuja nikupeleke Mombasa. Nikikupeleka Mombasa kuna kitu utapewa pale. Utapewa yai, ukuje uweke kwa biashara yako, makastoma watakuja. Utapewa kamkia, utakuja kuweka kwa biashara yako, watu watakuja. Utapewa pesa iliyotengenezwa, makastoma watakuja. Wacha nikwambie, wakati umekubaliana na yule mtu ya kwamba akupeleke kwa ile madhabahu anaendaga, ni kama sasa Muisraeli kwenda kujiunga na hiyo Mungu ya Moleki, ilikuwa ya Amoni, na Mungu ilikuwa chukizo sana sana mbele za Mungu. Ilikuwa inafanya Mungu aadhibu watu ya kwamba wewe ukijiunga na hiyo Mungu wa Moleki lazima utaanguka. Wacha nikwambie na nikutahadharishe. Kuna mtu anaitwa Solomoni. Kile kilifanya Solomoni akuje ategwe na Mungu na ashukie Mungu amshukie sana, na vile alikuwa amempatia wisdom ya hali ya juu sana. Biblia inasema ya kwamba after kuoa wale mabibi alioa wengi sana, walimpeleka kwa Mungu wa Moleki. Huyu Mungu akaenda akainamia huyu Mungu, naye Mungu akiwa mbinguni akakasirika, akawa akamtega akamwambia, nitararua ufalme wako mara mbili. Hivyo ndio Mungu alimwambia Solomoni.
Kwa sababu sasa ameasha ile njia ya Bwana, ameenda akainama kwa Mungu wa Mungu Molek wa Amoni. Wacha nikwambie, na hii ndio tahadhari kubwa sana naambia Wakristo sana. Kwa sababu watu wengi sana wako kwa makanisa, wako kwa wokovu, lakini bado kuna madhabahu huwa wanaenda za ushetani. Kuna ibada ambao watu wanaenda kufanya ambao si ibada iko kwa neno la Mungu, sio ibada ya kiungu. Yani unakuta ya kwamba watu wameokoka, watu wanaonekana kama wamejazwa na Roho, lakini kuna madhabahu zingine ziko ndani yao ambao wanaenda kuabudu wakati ambao hawaonekani. Mimi nataka nikuambie hivi ya kwamba njia moja ya kufanya Mungu akushukie milele ni wakati utaashana na njia ya Mungu aliyekuumba. Uashane na Mungu na kuheshimu Mungu ule aliyekupatia uhai. Uashane na njia ya Mungu ule ambaye amekusustain hiyo miaka uko naye, na upate shortcut ya kwenda kuingia kwa madhabahu za shetani. Mimi nataka nikuambie hivi, Mungu alikasirika sana na wana wa Israeli wakati ambao walienda kujiunga na huu Mungu. Ikawa kukawa na ghadhabu kubwa sana. Kukawa kwa sababu wanaenda wanatoa watoto wao. Ule mtoto wewe umezaa, ule Mungu Molek alikuwa anapelekewa watoto. Ulikuwa unaenda kufanya sacrifice ya watoto wako kama unataka kuendelea, kama unataka kuishi hiyo maisha ya vile watu wanasemaga ya kwamba tunataka fame. Unaona watu wengi sana wanaacha njia za Bwana, wanaenda kutafuta fame kule kwa mambo za dunia. Walikuwa wanaenda kwa Mungu Molek wa Kiamoni. Naye ukiingia kwa huyo Mungu, Mungu alikuwa anakumaliza. Mungu alikuwa amemwambia Musa, yeyote atakayejulikana mtu wa Israeli atakayeenda kuinama kwa Mungu Molek apigwe na mawe na mpaka akufe. Hivyo ilikuwa sheria ya Mungu. Sikiliza nikuambie hivi siku ya leo, wakati watu wanaacha njia za Bwana na kwenda kujitafutia tu vitu, kwenda kujitafutia tu mambo, kwenda kujitafutia tu mambo tu ambao hatuna maana yoyote ya kukuja kufanya ati ni kukinga. Unakuta ya kwamba watu wamesahau kuna damu ya Yesu na inakava mtu. Watu wamesahau kuna malaika wa Mungu na wanaweza kukukava. Ili hali wanaambiwa ya kwamba uende ununue nyama ya nguruwe, na ukinunua nyama ya nguruwe hiyo kamfupa utaenda kuweka juu pale kwa mlango, ati mchawi hawezi akaingia. Nani alikwambia hivyo? Na ndio unakuta Wakristo wamefinyika sana kwa sababu wamedivert imani yao kwa Mungu. Wametoka, imani yao imetolewa kwa Mungu, imeingizwa kwa tu vitu. Na wacha nikwambie, wakati wote shetani unaona akikuja kupiga watu, hakuna kukuja kuhumiliate watu, ni wakati ambapo watu wamedivert imani yao, imetoka kwa Yesu Kristo, imeelekezwa kwa njia zingine. Watu wamejiwekea tumambo, tumafikira ambao hatuwezi tukasaidia mtu. Mtu anakuambia kwamba hiyo kamfupa ya nguruwe ukishibia kwako mshawi hata kuja. Mimi nakwambia hata washawi hao unasema hawezi akasimamishwa na hiyo kakitu, hiyo kamfupa, utarogwa tu. Kwa sababu hujadhamini Mungu, hujadhamini Yesu, hujadhamini Roho Mtakatifu, hujadhamini ufalme wa Mungu. Mimi nataka niwaambie Wakristo wale wananisikiliza siku ya leo ya kwamba kuna jambo mzuri sana ya kumwamini Mungu. Aidha uwe na pesa ama hauna pesa. Washa nikwambie hivi, hata kama tunaweza kuwa tuende tufike tuende ushi ya kwamba tumelalukiwa na tuambiwe ya kwamba hii ndio njia ya kishetani inapeana maguo, afadhali tuende ushi tuaibike, lakini tusiaibishe Mungu wetu. Hatuwezi tukaacha njia za Bwana, hatuwezi tukalinganisha Mungu aliyetuumba na vitu za dunia, vitu za kuisha. Hatuwezi tukalinganisha Mungu na gari, hatuwezi tukalinganisha Mungu na mashamba, hatuwezi tukalinganisha Mungu na fedha na dhahabu. Anasema zote ni mali yake. Sikiliza nikwambie mtazamaji wangu, leo tumekuja kuweka msingi wa hili neno ya kwamba wewe ndio unajua rafiki yako alikwambia uende pande gani. Sababu watu wanatolewa kwa makanisa, unakuta mtu anakuambia kuja nikakuonyeshe. Mtu anakukuta ya kwamba anakujua, anakuambia kuja nikakuonyeshe. Kuwa na tahadhari sana mahali ambapo unapelekwa. Watu wameenda wamewekelewa mizigo, watu wameenda wamewekelewa madhabahu zinakuja kuua vizazi. Wengine wanapelekwa mahali ambapo kuanzia hapo maisha yao inasambaratika na inaisha, kwa sababu wamedivert imani yao, imetolewa kwa Mungu, imewekwa kwa jambo fulani. Yeyote yule amelaaniwa, ule mtu ambaye atatoa roho yako kumuinua jina la Mungu ama kumheshimu Mungu aliyekuumba, kwa sababu huyo mtu ako na laana. Nimeongea kuhusu Mungu Molek na nimekwambia kuna miungu mingine sana mingi sana kwa Biblia ambayo ilikuwa inaabudiwa, lakini huyu ni Mungu wa kidevil worship, alikuwa wa Amoni.
Kwa sababu wengine wengi miungu ingine utasikia kama miungu ya Ashera na Baali ilikuwa inashijiwa busi na ng'ombe. Lakini Mungu wa Kiamoni huu alikuwa anaitwa Molek, alikuwa anashijiwa watoto. Watu walikuwa wanaenda wanatoa sacrifice zao kwa huu Mungu. Naye Mungu akawa anakasirika sana. Na nimekuambia hiyo ndio jambo ambalo lilikasirisha Mungu kabisa. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia 49 mstari wa 3, Biblia inaongea kuhusu ya kwamba sasa watu waanze kulia wale wanatumainia Mungu Molek. Kwa sababu wale wote wameweka tumaini lao kwa Mungu Molek, wote wanakuja kushikwa mateka pamoja na makuhani wa Molek na wale wote wanaendaga kuabudu hiyo miungu, huyo Mungu. Ilikuwa ni kitu serious sana mbele za Mungu. Sababu alikuwa anakasirisha Mungu sana. Mimi sijui ni madhabahu gani wewe ambao wewe uliambiwa na mtu ya kwamba uende. Pengine ulienda kwa mganga ukapatiwa kamkufu. Pengine ulienda kwa mganga ukapatiwa karinkama haka nimevaa hapa. Pengine ulienda kwa mganga ukapatiwa bango. Pengine ulipelekwa kwa devil worship ukapatiwa kasheni hapa ya kuvaa, ya kuattract watu ama kushika wanaume. Sijui kama ulienda kwa mganga ukapatiwa kale kamshipi ka katubits watu wanavaa hapa kwa kiuno. Sijui kama ulienda kwa mganga ukashikiwa kawembe ukakatakatwa. Sijui wewe ulienda ulipelekwa wapi ukatengenezwa. Sijui wewe ulienda ukapewa nini. Washeni waambie kitu. Kama kuna kitu kinafanya Mungu aweze kupiga hata hizi vile unaona mambo inakuja inatulalia, ni watu kuasha njia za Bwana na kuweka tumaini lao kwa mambo ambayo ni mambo ni miungu ya kigeni, kujitengenezea miungu yao, kujitengenezea mahali pao pa kuabudu, na sio Mungu anaenda kumwabudu. Sikiliza nikwambie siku ya leo, kama kuna kitu unajua ya kwamba wewe unaabudu siku ya leo, mimi najua naongelesha watu wengi sana waliopewa vitu, na ukiangalia ile hata ibada ulioenda kufanyiwa ni ya kishetani. Dada mmoja aliniambia hapa hivi nikimuombea, akaniambia alipelekwa kwa mtu muombaji na alikuwa na Biblia, na kwa sababu biashara yake ilikuwa chini, akaambiwa ya kwamba yule mtu anakuharibia biashara yako ni jirani yako, na ni kwa muombaji amepelekwa. Muombaji akamwambia ampatie 100 ili ataenda apatie huyu jirani, hii 100 itatengenezwa, hiyo 100 itatengenezwa na huyu muombaji. Ikipelekewa huyu jirani yake, biashara yake itafilisika yote. Kwa hivyo ile 100 iliwekwa kwa sufuria, ikaanza kurukishwa juu, ikiogereshwa, ikiogereshwa. Madhabahu ambao zinakaa kama zinafanana, unapelekwa ni kama unapelekwa kwa watu wa Mungu, lakini ile madhabahu ambao ni madhabahu ya kishetani. Ni madhabahu ya kishetani kabisa. Na lazima uwe mtu mwangalifu kama unataka kuenda kwa njia za Bwana uweze kutunza wokovu na utunze imani ya Yesu. Lazima ujiangalie kule unapelekwa hiyo madhabahu. Na ni kweli, kwa sababu aliniambia wakati kulienda hivyo, kwa sababu alikuwa anaenda na mama mwingine, ile pesa ule mama akapewa, biashara yake iliisha yote. Na yeye huyu kwa sababu na yeye alienda akafanya ibada ya kishetani, na yeye biashara yake Mungu akaipiga. Sikiliza nikwambie hivi, kwa shetani hakunaga kitu ya bure. Usifikiria kwamba, usidanganywe na mtu ya kwamba kuna kitu ya bure utapewa kule kwa ufalme wa shetani. Wengine unaambiwa ya kwamba unapelekwa kwa mtumishi wa Mungu aende akakuoshe ukiwa ushi wa mnyama vile ulizaliwa. Wewe unashindwa kwako, kwani hauna akili? Kwako hakuna maji? Ama ni sabuni gani atatumia? Ni sabuni ya Roho Mtakatifu inauzagwa wapi? Hii atakuosha nayo ndio uweze kuondolewa ile mashida ambayo uko nayo. Hebu angalia, kwa sababu Mungu ametupatia 5 common sense. Na tuko na Roho wa Mungu anatusaidia kule ambao mawazo kule inashindwa, Roho wa Mungu anatuerevusha. Angalia mahali ambapo wewe unapelekwa. Kule unapelekwa, kama unapelekwa na mtu anakuambia kwamba utaenda kupakwa mafuta ukiwa ushi, jua hiyo sio madhabahu ya Mungu. Hii ni madhabahu ya shetani. Unapelekwa kwa mtu wa madhabahu ya shetani, utawekwa mapepo. Hakuna mwanaume anaweza kusimama kwako. Utaishi kuteseka ukiwa usiku na spiritual husband, kwa sababu mtu kuna kipepo amekuweka ndani ya mwili wako. Tumekuja kuwaongelesha siku ya leo, sababu madhabahu ni mingi sana, tukianza kuzitaja hapa ni mpaka jioni. Kuna mingi sana, lakini tutaenda tukiangalia, na Mungu atawabariki na Mungu atawatenda mambo mazuri sana. Tulikuwa tunakuongelesha kuhusu vile watu wanatamani kutoka kwa njia za Bwana. Kama wewe umeingia kwa mtandao saa hii, ujumbe wangu tulikuwa tunataka kufikishia kwamba watu waachane na mambo ya ushetani.
Ukiangalia kwa wale wote ambao we unajua kwa kwenu huwa wanapenda mambo ya ushetani, mwisho wao unakujaga kuangalia, unaona wanamaliziaje. Hata wale waliotajirika kwa kijiji chenu, ulisikia mtu huyu aliingia kwa ufalme wa shetani akatajirika. Angalia after huyo mtu kuondoka, sababu hakuna mtu ataishi kwa hii dunia. Lakini unakutaka hizo vitu zote huwa zinafuata, sababu hazikuwa za Mungu. Baraka ya Mungu ikikuja kwa mwanadamu inastahili kukuliwa na generations. Mungu akikubariki kwa njia zake, akubariki na nyumba, akubariki na gari, akubariki na shamba, inastahili hiyo baraka iwe ni ya, yani iwe ni ya kudumu kwa hiyo familia, inakuliwa na wana generation zako. Wanakuta ya kwamba kuna baraka wamekuta kwa nyumba yenu, kwa nyumba yako. Lakini ukiangalia wale watu wote walioingia kwa hizi madhabahu tunaongea siku ya leo, nimekwambia tumekuja sisi, haja yetu ni kupiga madhabahu ya shetani yoyote ambayo inaabudiwa kwa nchi yetu, kwa sababu watu wengi wameacha njia za Bwana. Hata viongozi wengi sana wameacha njia za Bwana, wameenda wamejiunganisha, wameenda kufanya mapatano na miungu ya sanamu, miungu ya kigeni. For example, washa nikuongeleshe wewe unaniangalia hapo. Ukiangalia na ni for example, mimi sijajaji, Biblia inasema tusihukumu tusije tukahukumiwa. Lakini kitu nimeangalia na nikafanya investigation yangu ya kimwili na ya kiroho. Ukiangalia tamu ya kwanza ya serikali yetu tuliyopenda sana na rais tuliyompenda sana Uhuru Kenyatta, uangalie tamu yake ya kwanza iko tofauti sana na tamu hii ya pili. Ukiangalia yale mambo sisi tunakutana nayo, hata kama ingine majanga yako kwa dunia, lakini utakuta ya kwamba kipindi ya pili iko na changamoto mingi sana. Na sijui kama we ushawahi fika mahali ujiulize ni nini. Sababu number one, ukienda kufanya mapatano na mtu ambaye anaenda kuabudu miungu ya sanamu, hata wewe lazima mambo yako ianze kuharibika. Ukienda kupatana na mtu ambaye unafanya mpatano ama friendship na mtu anayeenda kwa waganga, kwa washawi, kwa majini, kwa mauliminati, kwa devil worshiper, ukipatana na mtu kama huyu, hata wewe ujue ya kwamba Mungu hata wewe anakuhesabu ukiwa mmoja wa wale watu, kwa sababu kuna watu wengi sana unaweza pata urafiki na wao, lakini wewe umeenda umejitafutia mtu ambaye amebeba madhabahu. Wacha nikwambie kitu mpendwa, angalia sana wale watu unaenda kufanya biashara na wao. Uliza Mungu kwanza. Uliza Mungu, nani unaenda kuoa? Nani anaenda kukuoa? Ndio umepata mtu mzuri sana, ndio ako na pesa. Watu wa siku hizi wameingia kwa majaribu sana, wale wanaenda kuoana na wale wanaenda kuolewa, kwa sababu kila wanaenda mbele za Mungu kuomba, wanaambia Mungu, mimi nataka mtu financial stable. Lakini wacha nikwambie, shetani amewekea watu mtego, kwa sababu shetani anajua watu wengi sana wako na tamaa sana na vitu za dunia. Watu wako na tamaa sana za kutajirika. Watu wako na tamaa sana ya kuwa wako na majina ya wale ambao ni watajiri. Lakini kitu unakosa kujua ya kwamba hata kama unaenda kuomba mtu ambaye ako financial stable, na sisemi kwa Mungu hakuna mtu ambaye ako financial stable anaweza kukuoa, lakini nimekuambia ni vizuri sana kuuliza Mungu ile njia unaenda kutumia kuoa na kuolewa. Ule mtu ambaye unapendezwa naye kwa sababu ako na pesa, uliza Mungu kwanza. Watu wengi sana wanaingia kwa mitego. Unakuta ya kwamba unaenda unaolewa na mtu kwa sababu ako na pesa, wewe unaenda kukufia kwa ile boma kwa sababu wewe haujui huyu mtu ni mapatano gani alikuwa nayo. Angalia kwa mitandao sana, hata hii mitandao ya kijamii ambayo tunahubiri siku ya leo, ya Facebook, ya Twitter, ya WhatsApp, ni lazima uangalie sana. Hata wale unapata ni mafriend, yani ni marafiki zako kwa hii mitandao. Watu wengi wanaingizwa kwa pages za Illuminati bila kujua, kwa sababu mtu anakurequest uwe friend yake, hajaweka kapisha, hakuna posti iko ndani ya hiyo kitu, hakuna kitu ameposti kwa hiyo page yake, hiyo account yake. Unakuta ya kwamba all of a sudden utajikuta ya kwamba ule mtu alikuingiza kwa ufalme wa shetani. Nataka nikuambie hivi mpendwa, ni vizuri sana kujiangalia wakati huu. Hii ni kipindi ambapo shetani anatafuta kila mbinu ya kushika watakatifu wa Mungu. Hii ni wakati ambapo shetani anatafuta kila njia ya kumeza wale ambao wameadoniwa, hata wameadoniwa na Mungu, waende wakamfanyie kazi. Jiangalie sana usije ukaingia kwa mtego bila kujua. Namba 2, kama unajua ya kwamba ule mtu ambaye mko na yeye unajua si madhabahu mzuri, yeye anaenda kuabudu, huyo mtu ni kama afadhali hiyo urafiki uweze kuufikisha mwisho. Hiyo urafiki ukatae. Paulo anaambia watu hivi ya kwamba giza na mwangaza hakuna siku zitapelekana mpendwa. Hata kama utakuwa unampenda namna gani, lakini ujue ya kwamba amebeba madhabahu ya giza. Vunja hiyo urafiki, kwa sababu mwishowe ni maangamizi.
Unakuta kwamba watu wanaangamia kwa sababu ya kutokujua. Na ujue Yesu ndiye aliambia watu ni maandiko hapa inasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Ni vizuri sana mpendwa, uwe mtu ambaye unaomba, uwe unaangalia kule wewe unaelekea. Si mtu wa kukuambia kwamba hapa kuna njia, kuja nikuonyesha vile tutatajirika. Wacha nikwambie kitu moja. Kile kinafanyaga watu wengi sana wakose kugojea Mungu ni kwa sababu kitu ya kwanza ni tamaa. Tamaa ndio inafanya watu sana waingie kwa ufalme wa shetani. Namba 2, watu wengi sana hawajui kumgojea Mungu. Kwa sababu baraka ya Mungu, Biblia inasema it is one glory to another. Na wanaambiwa kule kwa shetani ukiingia tu unaenda tu unatajirika. So hakuna kugojea. Na hii ndio jambo ambao shetani anatumia sana kwa watu wengi sana mpaka sasa wale generation ndogo imeingia kwa ufalme wa shetani. Watu wanaambiwa ya kwamba ukiingia pale utakuwa famous. Unakuta ya kwamba naye maisha ya ule mtu inakuwa ni maisha kidogo sana. Angalia vile watu wanakufa wakiwa wadogo. Unaenda unakuwa recruited kwa ufalme wa shetani. Unaanza kuigiza watu. Kwa sababu wewe umeigiza watu kadhaa, wale wa kwa ufalme wa shetani wanakushukuaga wewe kwanza. Wewe unakufa, unazama. Sikilizeni niwaambie wapendwa, unasikiliza ujumbe wa Bwana. Hakuna kitu Mungu anashukia dunia hii kama mtu kwenda kuabudu kwa miungu mwingine. Hakuna kitu Mungu anashukia dunia hii kama mwanadamu kwenda kuabudu mwanadamu mwenzake. Pastor Paulo anawaambia kwamba hata wachungaji siku hizi wanaabudiwa. Yaani unakuta ya kwamba mchungaji kama mimi naabudiwa na washirika wangu, which is very wrong. Kwa sababu number one, wewe ni shetani. Hata unasikia wale majina wale wengine wanajipatia majina ya kubwa sana. Hata utasikia mtu akisema, nisikia mmoja amesema kutoka kwa Yesu mimi niko hapo. Mimi niko ati yeye ni nabii mkubwa, the mightiest. Kutoka kwa Yesu hakuna mwingine, yeye ndiye ako hapo na ako kwa hii dunia tuko. Washeni waambie wapendwa, angalia sana ile barabara unatumia. Angalia ni nani ambaye umeshikana na yeye. Angalia ni madhabahu gani unapelekwa. Msichana mmoja alitolewa hapa akapelekwa mpaka Mombasa. Na wakati aliona, aliangalia wakati aliingizwa kwa nyumba, akaangalia ile tabiko anaenda kufanyiwa, akafikiria ya kwamba sasa atoke abadilishe mawazo yake ya aashe kwenda kuingizwa kwa hizo madhabahu. Na wakati sasa alikuwa anafikiria hivyo, ilikuwa too late. Kwa sababu yeye akitoka huko akirudi na huko alipata ajali. Washeni, Biblia inasema ya kwamba tupende Mungu kwa maisha yetu yote na moyo wetu wote. Penda Mungu aliyekuumba. Shetani alikimbizana na wewe the first day uliozaliwa na mama yako aweze kukumaliza. Lakini Mwenyezi Mungu akakusustain, akatoka kwa siku ya kwanza mpaka siku ya 10, ukatoka siku ya 10 mpaka mwaka mzima, ukatoka mwaka mzima mpaka sasa uko mtu mzima. Angalia sana usije ukapidukia njiani ama upiduliwe na watu. Solomon huyo tumetaja ni mtu alipendeza Mungu sana pale mbele. Na Mungu alimwambia mtumishi wake Daudi ya kwamba wakati Daudi alienda kuambia Mungu ya kwamba wewe nataka nikuje nikujengee madhabahu, Mungu akamwambia Daudi ya kwamba mikono yako imemwaga damu sana. Kwa hivyo niko na kijana wako, huyo ndiye atakuja kunijengea hekalu. Na wakati naye Solomoni alikuja kujenga hekalu, akaenda kuomba Mungu, Mungu akampatia wisdom. Na akampendeza Mungu sana kwa kuweka ya kuuba kutengeneza hekalu kubwa sana kule Yerusalemu. Lakini angalia baadaye amekuja akainamishwa miungu, akaacha njia za ule Mungu aliyempatia wisdom. Akaachana na njia za Bwana. Akakuja kufanya mambo ambayo ni mambo ambayo yalikuwa mabaya mabaya. Mimi nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi wewe ulikuwa umeingia, uko na uwezo wa kutoka. Uko na uwezo wa kuquit kutoka kwa madhabahu za shetani. Uko na uwezo wa kuquit kwenda kwa waganga na washawi. Uko na uwezo wa kuquit kwenda kwa diviner, kwenda kuharibu maisha ya wale wengine na kuharibu biashara za watu wale wengine. Mungu anakuhitaji wewe kabla hajakuja kukuangamiza. Hebu nikusomee kitabu cha Sefania kile vile kinasema, na nitasoma hii yangu ya Kiingereza na utabarikiwa sana. Usikie vile Mungu anasema. Nitakusomea ya Kiingereza. Biblia inasema hivi, ni kitabu cha Zefania 1, wacha nianze mstari wake ni wa 4. Zefania 1 mstari wake ni wa 4. Biblia inasema hivi, I will punish people of Jerusalem and of Judah I will destroy the last trace of the worship of Baal there, and no one will even remember the pagan priest who serve him. 5 inasema, I will destroy anyone who goes up on the roof and worship the sun, the moon, and the stars. I will also destroy those who worship me and swear loyalty to me, but then take oath in the name of God Molech. 6 inasema, I will destroy those who have turned back and no longer follow me, those who do not come to me or ask me to guide them. The day is near when the Lord will sit in judgment. So be silent in his presence. His presence. Umesikiliza vile ujumbe wa Bwana unasema hapa kwenye kitabu cha Sefania 1 hapo nimekusomea kuanzia mstari wa 4. Siku inafika ya kukuja kuwaadhibu wale ambao wanaenda kule juu kuabudu jua, kuabudu nyota, kuabudu mwezi, na wale ambao hujifanya kwamba wako ndani ya Mungu lakini wanaenda kukula kiapo kwa Mungu wa Moleki. Ni Mungu wa kipepo wa devil worshiper. Nataka nikuambie hivi katika jina la Yesu Kristo, wewe unatuangalia hapo nyumbani. Leo tulikuwa tunasomeshana, washeni tuwashe kuinama kwa miungu ya sanamu. Ndio makanisa yamefungwa, ndio kumeambiwa kwamba mtu akipatikana kanisani atafungwa, watu wakienda kwa kanisa. Sio kumaanisha kwamba watu waashe njia za Bwana tuende tukatafute miungu ya sanamu. Huu sio wakati wa kukimbia kwa madivina. Divina na kuombeaga akiwa ushi, akiwa amebadilisha nguo. Kule utaenda kwa mfalme wa kishetani, mshawi anatengeneza kuku, anaitambukiza kwa maji, anakuwekea kwa kichwa, aongee kwa anga yako kwa mapepo. Kuanzia hapo watoto wako wanaanza kuwa wajinga. Kuanzia hapo maisha yako inaanza kusabaratika, unaanza kulaaniwa na Mungu. Ni vizuri sana wapendwa, tuweze kuzishika amri za Mungu. Deuteronomy 28 inasema hivi, na ningependa Paulo utusomee nikimalizia hapo. Deuteronomy 28 mstari wake ni wa pili, ya kwamba siku ya Bwana ya kuadhibiwa kwa wale wote wanainama kwa miungu ya sanamu. Siku yako inafika ya kuadhibiwa. Haijalishi unaenda kwa muganga, siku yako inafika ya kuadhibiwa. Haijalishi unaenda kwa Freemason, siku yako, hata kama unamaliza watu wale wengine, siku yako itafika ya kuadhibiwa na Bwana. Haijalishi unaingia kwa madhabahu inakaa namna gani, haijalishi wewe ni muganga mwenyewe, siku yako inafika ya kuadhibiwa. Ndio umeharibu watu wengi sana, ndio umeharibu nyumba za watu wengi, ndio umeharibu biashara za watu wengi sana. Lakini nataka nikwambie hivi, kuna siku itafika utakuwa unaanuliwa kama mahindi, unatolewa nje, unaanuliwa, unapelekwa pale upigwe na jua, urudishwe kwa nyumba kama mahindi, vile mahindi inafanyaga. Nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo, na kuongeresha kwa sababu najua ya kwamba sisi Mungu ametupatia neema na ametulinda. Hakuna kitu mnaweza kutufanyia waganga na washawi. Na wewe unaniangalia, hakuna kitu mganga na mshawi anaweza kukufanya. Kuna madhabahu ya damu ya Yesu Kristo. Wale wanaingia kwa hizi madhabahu, watu wanatembea, watu wanaenda, watu wanatembea kwenda kuharibu biashara, kwenda kuharibia watu wengine kazi, kwenda kumalizana. Mimi nataka niwaambie ni hivi. Mwimbaji mmoja wa nyimbo wa Kikuyu aliimba akasema, njokererai, njokererai andũ akwa, onakorwo mehia manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya, njokererai ndiũaga kũrakara. Ati turudie Bwana. Anasema kwa lugha ya Kigiriki ya kwamba tucokererei Ngai, tucokererei mbara nginyo kũrĩa tũtereire makinya. Nĩ Ngai gũtarĩ wa gũtũhonokia, nĩ Ngai gũtarĩ wa gũtũrathima, nĩ Ngai gũtarĩ wa gũtũrũĩra nĩgetha ũthiĩ kwa mũganga, nĩ Ngai gũtarĩ nĩgetha ũthiĩ kwa mũndũ mũgo athiĩ agagũikĩrie mbũgũ, nĩ Ngai gũtarĩ wa gũkũrũĩra thĩinĩ wa makesi macio gũtarĩ. Mũini wa rwĩmbo arauga atĩ njũkĩrĩrai andũ akwa thĩinĩ wa Isaia 1:18, atĩ njũkĩrĩrai ona kũngĩkorwo mehia manyu mahana ta mũri wa gakarakũ, nĩ ngũtheria mehia macio matuĩke o ta theluji ĩtagwo barafu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mimi nataka nikuongeleshe hivi. Sefania, mtumishi wa Mungu Sefania anaongea hapo. Anasema ya kwamba kuna siku imetengwa ya kuadhibiwa. Kuna siku either uwe na mapesa kwa sababu ya mambo ya shetani, Aidha uwe na manyumba kwa sababu ya mambo ya shetani, aidha uwe na magari 100 imetoka kwa madhabahu ya mashetani. Mtumishi Zefania anasema kuna siku imetengwa ya kuadhibiwa na hiyo hautaivuka. Ama hata uwe na Nairobi yote iwe yako, uwe na Kenya yote iitwe jina lako, lakini uwe ufalme ule umekupatia hizi vitu umetoka kwa shetani, kuna siku imetengwa ya kuadhibiwa na hayo hautaivuka, na madaraka yako hautaivuka, na masomo yako hautaivuka, kwa utajiri yako hautaivuka.
Kweli. Kabisa. Amen. Amen. Hauwezi.
Mimi nataka nikuongeleshe siku ya leo ya kwamba ni wakati mzuri sana wa kurudi katika njia za Bwana.
Yes.
Na mimi nataka nijulishe Wakristo ya kwamba Mungu hajashindwa kutubariki. Ni vile Mungu huwa anapeleka mtu wake mzuri pole pole akimtengeneza. Kwa sababu Mungu anajuaga kitu kimoja, ya kwamba ukipata hizi baraka kwa haraka haraka zinaweza kukumaliza, zinaweza kukufanya ubadilike. So anakupelekaga from one glory to another, from one glory to another. Nao watu wa siku hizi hawataki hivyo, hawanataka kutoka hapa chini waende kule juu. Wacha nikwambie hivi, kama ulipanda juu na haukuwekewa gasi ya kupanda, siku ile itafika wakati wako wa kuteremka, na kwambia utapiga chini, sauti isikike South Africa.
Kabisa.
Mimi nakuongelesha siku ya leo, siku ile utaanguka, hiyo mgurumo mahali utaanguka hivi, kutajishora kamutu, na sauti wale wako South Africa wataisikiliza.
Kabisa.
Ni vizuri sana kupanda na gasi. Ule unapanda hapa, kesho unapanda hapa, kesho unapanda hapa. Siku ile itafika wa kushuka, unaweza shuka pole pole, alafu uanze safari tena ya kupanda. Sikiliza nikwambie mpendwa, washa kukimbizana na mambo ya kuisha, washa kukimbizana na mambo ambayo haina mwelekeo kwa mtu. Saa hii tunatoa wazazi wetu sacrifice kwa shetani ndio tutajirike. Saa hii tunatoa mabrother na masista mamiungu ya saa hii ndio watu waweze kupata pesa. Uhai wa mtu hauwezi ukalinganisha na pesa mpendwa.
Kweli.
Uhai wa mtu hauwezi ukalinganisha na gari hata iwe ya mamilioni mangapi. Uhai wa mwanadamu hauwezi ukalinganisha na ploti ya ghorofa. Uhai wa mwanadamu hauwezi ukalinganisha na kuenda kujenga kule nchi za nje. Uhai wa mtu Mungu anaudhamini sana. Na ndio unasikia Mungu anatamka ikiwa laana kwa Waisraeli. Anawaambia mtu yote atakaye kwenda kutoa watoto wake kwa Mungu Molek anastahili kupigwa na mawe akufe. Hastahili kuishi. Hastahili kuishi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu ameenda kutoa innocent, ile viumbe innocent. Sikiliza nikwambie hivi, Mungu hajashindwa kutubariki. Mungu hajashindwa kutuinua. Mungu hajashindwa kutufungulia milango. Mungu hajashindwa kutuokoa.
Kweli.
Ndio uko katikati ya mawimbi na dhoruba, uko katikati ya vita, lakini nataka nikwambie hivi, usiende kwa madhabahu za shetani, usiende kwa madhabahu za washawi, usiende kwa madhabahu za waganga, usiende kuabudu miungu ya sanamu, kwa sababu uko katikati ya vita.
Yes. Usiende. Usiende. Kweli.
Kuna watu wengi sana walikuwa kwa vita na Mungu akawapigania.
Amen.
Wewe hauwezi ukafika kiwango kile Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wamefika. Wanawekwa katikati ya moto na mfalme akasema uongezwe mara 7 ndio waweze kuteketea vizuri.
Oh yes. Oh.
Lakini mfalme hata yeye alipigwa na butwa, kwa sababu katikati ya ile moto Mungu alishuka mahali pale na akaokoa watoto wake.
Ha. Kweli.
Wewe haujafika kiwango cha kuwekwa kwa shimo la simba kama Danieli.
Yes.
Kwa nini uende kuinama kwa miungu ya sanamu kwa sababu ya vita?
Aha.
Kwa nini uende kuinama kwa miungu ya sanamu kwa sababu ya zile mashida unapitia?
Aha.
Unasema hakuna Mungu. Pengine Mungu anakutayarisha. Mungu anakutayarisha kwa sababu ya kesho. Na wacha nikwambie hivi, Daudi kuna mahali anaongea kwenye kitabu cha Zaburi, anasema kilio inakujaga jioni, lakini asubuhi Mungu analeta kicheko.
Ha.
Pengine unakimbia kwa mganga kwa sababu unaona ya kwamba kama Mungu amekaa, lakini haujui ya kwamba kesho pengine ndio Mungu alikuwa analeta furaha kwa maisha yako.
Amen.
Wajameni, washeni tubadilike, washeni turudi kwa njia za Bwana, washeni tusimame na tutetee madhabahu ya Mungu.
Tubadilike. Yes. Oh yes.
Hii ndio iko na nguvu, hii ndio iko na uwezo, hii iko na baraka.
Yes. Oh yes.
Wacha nikwambie hivi, nataka tusomewe hii kitabu nikimalizia, usikie Mungu vile alivyomwambia Musa, watu wakimsikiliza. Usikie Mungu hajashindwa kutubariki mpendwa. Kusema mimi sina gari leo si kumaanisha sijabarikiwa.
Kumaanisha ya kwamba mimi sina gorofa, si kumaanisha sijabarikiwa.
Kweli.
Kusema ya kwamba wewe hata ya kwamba wewe hauna gari, si ya kwamba hujabarikiwa. Mpendwa, umebarikiwa, uko hai.
Amen.
Na kesho yako ni mzuri kushinda leo. Na mimi nataka niuambiage roho yako hivyo.
Amen.
Kumaanisha leo unakaa nyumba ya kwamba ni kasingo, si kumaanisha Mungu amekuashiria. Hiyo ni ka step ambayo Mungu amekuweka, anakupeleka kwa karefu kingine katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh yes.
Mungu hajashindwa. Washeni tuwashane na miungu ya sanamu. Washeni tuende kwenda kubeba mambo ya uganga na ushawi.
Yes.
Na tutabarikiwa sana na Bwana. Pastor, tusomee na utabarikiwa.
28 mstari.
28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7.
Ni kitabu cha Kumbukumbu la Sheria ama Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wake wa kwanza kutelemka mpaka mstari wa 7. Na tutasoma kwa uwezo wa Roho wa Jehova. Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu na kuzingatia kwa uangalifu amri ambazo ninawaamuru leo, yeye ataweka juu ya mataifa yote duniani. Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu wenu, mtapewa baraka zifuatazo. Miji yenu itabarikiwa na mashamba yenu. Mtabarikiwa mpate wazawa wengi, mavuno mengi, ng'ombe na kondoo wengi. Vikapu vyenu vya nafaka vitabarikiwa na vyombo vyenu vya kukandia. Mtabarikiwa mnaporudi nyumbani na mnapotoka nje. Maadui wenu wakiwashambulia, Bwana atawapeni ushindi juu yao. Wakija kuwashambulia kwa njia moja, watakimbia kwa njia 7.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio neno nataka tumalizie nao siku ya leo. Na nimesema usomeo hilo neno ndio ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu hajashindwa kutubariki.
Amen.
Mwenyezi Mungu hajashindwa kutulinda. Mwenyezi Mungu anatufikiria mambo mazuri sana. Mkinisikiliza tu na muweze kufuata amri zangu, anawaambia nyinyi mtakuwa wakubwa kushinda mataifa wale wengine, mtabarikiwa. Utasikia kwamba hapo ni baraka, baraka, baraka mahali umesomewa ni baraka za Mungu. Kile kinafanya tukose kuona Mungu kwa maisha yetu, kwa sababu sisi tumejitafutia shortcut. Na kama kuna kitu ambao kitatumaliza mapema ni zile shortcut ambao sisi tunajitafutia kama wanadamu. Tunatafuta shortcut ya mambo ya maisha ya kifamilia. Washa nikuambie hivi, washeni turudi katika njia za Bwana. Mungu anasema atatubariki, atatubarikia nyumba zetu. Hakuna mtu ambaye atakuwa tasa katikati yetu. Tutabarikiwa tukienda tukirudi. Na mstari wa 7 hapo anamalizia anasema, adui kwa sababu atajua mumebarikiwa, akikuja kwa njia moja nitamfukuza kwa njia 7.
Amen.
Kweli.
Kwa sababu maadui watajua tutainuliwa. Kwa sababu maadui watajua ya kwamba Mungu atatueneza, atatukumbuka, watakuja. Lakini anasema kwa sababu nawapenda nitawatetea. Wataingia kwa njia moja, lakini mimi nitawafukuza kwa njia 7.
Amen.
Mimi nakuongelesha siku ya leo, kama kuna madhabahu yoyote ilikuwa imeinuliwa kinyume na maisha yako, nimeilaani ianguke kwa njia 7 katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kama kuna madhabahu ya kishetani, madhabahu ya kiushawi, madhabahu ya kiuganga, madhabahu ya mapepo ilikuwa imeinuliwa kinyume na nyumba yako, ikainuliwa kinyume na ndoa yako, ikainuliwa kinyume na familia yako na kazi yako, tumeivunja siku ya leo, ivunjike na isabaratike kwa njia 7 katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Jina la Yesu. Yes.
Haijalishi ni madhabahu iliabudiwa baharini, haijalishi ni madhabahu iliabudiwa milimani, haijalishi ni madhabahu iliabudiwa kule kwa makaburi na jina yako likaitwa na likazikwa kwa mchanga ya kaburi ya kwamba utakufa mapema.
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Hiyo madhabahu leo tumeiongeresha katika jina la Yesu Kristo, ibomoke na isabaratike.
Amen. Katika jina la Yesu.
Kwa hivyo siku ya leo tumeita jina lako kwa madhabahu ya damu ya Yesu Kristo.
Sawa. Oh yes. Oh yes.
Amen.
Tunaita.
Tumeandikisha jina lako kwenye madhabahu ya damu ya Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Tumeiandikisha kwa ushindi.
Aha.
Jina lako tumelitaja kwa wale watabarikiwa, kwa wale watainuliwa na Mungu.
Yes. Amen.
Tumetaja jina lako kwa wale wanapona.
Amen.
Tumetaja jina lako kwa wale wataendelea.
Amen.
Tumetaja jina lako kwa wale watakaopiganiwa na Bwana.
Amen.
Mimi nataka nikwambie hivi, Mungu ako na haja na wewe.
Oh yes. Amen.
Uko hapo na hujaokoka. Nataka useme nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo, nimekataa dhambi. Nimekataa kuabudu miungu ya sanamu. Nimekataa kuabudu miungu ya waganga na washawi. Nimekataa kwenda kushika ushirikina. Nimekataa mazigaombwe. Nimekataa majini. Nimekataa devil worship na Illuminati. Nimekataa hirisi. Bwana Yesu, nimeamua kuanzia leo nataka kukutumikia.
Unioshe na unisafishe.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea mtazamaji wetu, mfalme wa ajabu, tunamuombea siku ya leo, ukambariki na ukamuinue na ukamtetee Jehova.
Oh yes.
Umpiganie kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunamtenganisha na kila aina yote ya madhabahu za shetani.
Oh yes.
Tunamtenganisha na kila maroho na maagano.
Aha.
Tumeamurisha kwenye ngome za mapepo ziashirie maisha yake, ziashirie jina yake, ziashirie watoto wake, ziashirie anga yake, ziashirie baraka yake kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Ziachilie. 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 Oh yes.
Baba wa majeshi, tunataja huyu mtu anayetuangalia, anayetusupport, anayeshare huyu ujumbe.
Yes.
Baba, tunamuombea baraka na kibali.
Oh yes.
Ukainue Bwana wa majeshi maisha ya watoto wako na ukawabadilishie Jehova, na wale wagonjwa korona wote ukawaponye, na nchi yetu Bwana tuikabidhi mikononi mwako.
Aha. Yes.
Tunaomba Bwana ukajitukuze na ukajidhihirishe, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Tumesema shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Tumeshukuru sana.